Mtazamaji, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kuomba majeshi ya Sudani kuweza kuhack IEBC servers ili waweze kutuambia ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, uchaguzi ambao Bwana Wafula Chebukati aliweza kumtangaza Bwana William Samoei Ruto kwamba yeye ndiye aliweza kuibuka mshindi, huku Wakenya wakiwa wanajua kwamba Raila Odinga ndiye aliweza kushinda. Sasa hivi majeshi ya Sudan pamoja na hackers wameweza kushirikiana kisha kuweza kuteka nyara website za KPLC, nguvu za umeme hapa nchini, wakaweza ku hack M-Pesa. Tafadhali check M-Pesa balance ama change pin, kisha wakaweza kuhack eCitizen pamoja na akaweza kuhack e-visa production. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription, manake kama ungekuwa umepiga subscription sasa hivi ungekuwa mtu wa nambari moja kuweza kupata updates hizi. Kama wewe ni mgeni, consider subscribing, ubonyeze kengele, yani turn on notification, ulike video, kisha tuweze kusonga kwa mwendo wa taratibu. Na kile ambacho nakuomba tafadhali, kama uko ndani ya +254 nikirejelea Kenya, tafadhali tuweze ama weza kutujuza mkoa wako ama kaunti yako ambayo upo sasa hivi, na kama upo nje ya +254 tujuze eneo lako ambalo upo sasa hivi. Karibu mtazamaji, mambo yanachemka. Iwapo mambo haya yataenda kuendelea jinsi ambavyo yalivyo, huenda tukaweza kujua yule ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita. Kwa sababu gani? Bwana Raila Amolo Odinga amekuwa akililia sana IEBC servers ziweze kufunguliwa, lakini hitaji hilo lake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya halijaweza kutimizwa na utawala wa Bwana Ruto. Inafika kipengele cha kufungua seva, kama ni majadiliano ya bipartisan yanasitishwa kwa sababu wanajua kile ambacho kiliweza kutendeka na hawataki kufungua servers hizo. Umeweza kuona sasa hivi viongozi wa muungano wa Azimio wameweza kuomba wanajeshi wa Sudan kuweza kuhack IEBC servers ili waweze kuweka matokeo ya uchaguzi uliopita peupe, Wakenya waweze kujionea ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Umeweza kuona mtazamaji. Je, uhasama wa Sudani ulianzia wapi na Kenya? Uhasama wa Sudani ni hapa. Sudan, unajua tuko na majenerali wawili, tuko na mwenye anaitwa Al Atta na kuna yule ambaye anaitwa Dagalo. Al Atta ndiye tunasema sasa yeye ndiyo rais wa Sudani, na kuna kikosi ambacho kinapigana na serikali ambacho kinaongozwa naye Jenerali Dagalo. Dagalo anataka kuondoa yule ambaye yuko mamlakani Al Atta ili aweze kujiweka kwenye uongozi. Al Atta anasema kwamba William Samoei Ruto ndiye anasponsor Dagalo kwa kuweza kumpea silaha, kwa kuweza kumpea pesa pamoja na kuweza kumpea sapoti ambayo inahitajika ili waweze kupigana. Kumbuka kwamba Al Atta ambaye anamu accuse Ruto kwamba yeye ndiye anaongoza, ana offer support kuelekea kwa Dagalo ni rafiki ya Russia. Sijui unanielewa? Russia, kumbuka kwamba ni watu ambao ni wakali sana kwa kuhack. Je, yaweze ikawa kwamba Russia wameweza kushirikiana na Al Atta ambaye ameweza kutishia Bwana Ruto kwamba siku za hivi karibuni ataweza kushambulia Kenya waweze kupigana, kwa sababu Bwana Ruto amekataa kuacha sapoti ambayo anapeana kwenda Sudan. Bwana Ruto amekataa kabisa kuacha kazi umediator kwa sababu walimkataa. Kwa sababu gani? Wanasema kwamba Ruto ndiye ana offer sapoti. Nadhani kwamba nimeweza kukuelezea kwa kiduchu. Yule ambaye ni mgeni hakuwa anajua kile ambacho kinaendelea ameweza kujua. Sasa hivi tuweze kurejelea kwenye hoja ya muungano wa Azimio, mtazamaji. Azimio, viongozi wake wameweza kusema kwamba wanataka wanajeshi wa Sudani waweze kuhack IEBC server tuweze kujua ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Tuko na wakili wa Azimio Ambaye anafahamika kama Ali Nur Mohamed ameweza kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Twitter hivi: "If these Sudanese guys are really serious about this hacking thing, they should hack the IEBC servers and tell us who won the 2022 general elections." Umeelewa mtazamaji? Hey, please our brothers from Sudan, we want to know if Kenyans elected William Samoei Ruto or Raila. Mambo yamechemuka. Iwapo Sudani sasa hivi wataweza kusikia kilio cha Wakenya, tafadhali ndugu zetu, chukua usukani ni wenu, tusikilize kilio chetu, kwa sababu Ruto amekataa kufungua server. Inafika kipindi ambapo wanaenda kugusia server, anaruka hiyo story, kitu ambacho kinasababisha baba anaingia kwa uwanja. Umeweza kuona sasa hivi pia M-Pesa ime experience the same problem. Umeweza kuona mtazamaji, M-Pesa pia is anyone experiencing a problem with M-Pesa or is just me? I have just finished eating, drinking at my favorite restaurant and now I can't pay through M-Pesa. I also can't pay for parking sims. Leo nitaosha vyombo then nitembee mpaka kwangu. Nakwambia si yeye peke yake. Kwa hii rununu yangu kuna kipindi ambapo nilienda kwa duka ambayo iko hapa karibu, nikajaribu kufanya transaction ikaweza kukataa, na ilibidi mhudumu wa M-Pesa akaweza kuniambia kwamba inaonekana kwamba network iko chini. Hatukuwa tumejua kwamba ni hawa watu kutoka Sudani wameweza kufanya kile kitu. Umeweza kuona sasa hivi ndio yameweza kutambulika yale ambayo Sudani imeweza kufanya. Umeweza kuona mpaka imeweza kuwabidi Wakenya wameweza kuingilia kati, wanawaambia waweze kufungua server za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya. Swala hili la Sudan kuweza kuhack websites za Kenya limeweza kuchangia mtazamaji mambo mengi hapa nchini. Huyu anaitwa Gabriel Oguda anasema kwamba Sudanese hackers have infiltrated our country's cyber security system, but there is still no word from the defense CS or his soprano counterpart. When you hire people into critical government position on the basis of how fast they can run their mouths, this is what you get. Nadhani okay, wacha nikufafanulie hivi. Huyu anasema kwamba wadukuzi hackers wameweza kushambulia hapa nchini Kenya na wakaweza kuingilia cyber za hapa nchini, wameweza kuhack, nimekuelezea M-Pesa, kama M-Pesa yako sasa hivi ibadilisha pin mtazamaji, wameweza kuhack, umeweza kusikia KPLC, wameweza kuhack eCitizen, wameweza kuhack e-visa. Yaani mtu yeyote mwenye anataka kukuja hapa nchini Kenya kutoka ile nchi ambayo anatoka kuja hapa Kenya hatapewa visa kwa sababu wameweza kuhack portal. Sasa serikali imeweza kusema kwamba yeyote ambaye anataka kuja Kenya atakuja, akifika hapa nchini Kenya ndiye atapewa nini? Atapewa visa. Lakini hii dunia sasa huyu anasema kwamba hawa hackers wameweza kuingia nchini, lakini hatujaweza kusikia tamko lolote kutoka kwa waziri wa ulinzi ambaye ni Bwana Aden Duale, hajaweza kuzungumza chochote. Haya, tukuje waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, ndio huyu anarejelea kwamba soprano counterpart hajaweza kuzungumza chochote. Lakini ingekuwa ni baba ambaye ameweza kutangaza maandamano, ungesikia wameanza kusema hiyo maandamano itafanyika, tuweze kupatana kwa barabara, sijui mtafanya nini, mtaona war. Sasa hivi ndiye anauliza mliweza kuajiri watu kupitia na mdomo zenye ni venye wanapiga mdomo, ama mliweza kuajiri watu ambao ni experts? Mbona hawajaweza kutamka chochote? Pauline Njoroge ambaye aliweza kukamatwa, mtazamaji, aliweza kukuja hivi akasema hivi: "This Sudanese president dared our president. A few days later, our e-Citizen, KPLC, Kenya Power tokens and M-Pesa are hacked. He is a friend to Russia. Are you thinking what I'm thinking?" Najua, wacha nikwambie Russia, mtazamaji usijali kidogo, ni watu ambao mtoto analia kidogo ameweza kuanguka hapo nje. Unajua nimeweza kukueleza kwamba Russia ni rafiki wa Sudani. Sudani ambayo imeweza kutishia kushambulia State House, kushambulia Kenya. Umeweza kuona mtazamaji, Sudani inatishia kwa sababu inajua kwamba itapata sapoti kutoka Russia. Umeweza kuona? Sijui unanielewa mtazamaji. Kenya leo imeweza kuona shida. Na kuambia Kenya imeweza kuona shida. KPLC imeweza kujitokeza na kuweza kutoa tamko baada ya nini kuweza baada ya hii Sudan Army. Acha uone mtazamaji, acha uone, acha uone nikuelezee, acha uone nikuelezee mtazamaji. Ha? KPLC wameweza kujitokeza na wameweza kuvunja ukimya wao baada ya hackers kutoka upande wa Sudan kuweza kuhack websites za Kenya. KPLC wanasemaje? Ama ukipenda Kenya Power wanasemaje? We are experiencing a system hitch due to a network breakdown from our service provider. Consequently, some of our services such as the purchase of prepaid tokens through M-Pesa and USSD code *97# are unavailable. However, customers can purchase tokens from our banking halls, Airtel Money and authorized bank. We are working with our service provider to restore the affected services as soon as possible. We apologize to our customers for the inconvenience. Umeweza kuona mtazamaji? Nakwambia siku ya leo Sudan imeweza kuonyesha taifa la Kenya mambo. Ndio hii sasa wanauliza kipindi ambapo Sudani ina hack mambo nchini Kenya. Je, wale ambao walitumika kuweza kuiba kura za baba, huyu ni Davis Chirchir, huyu ni Dennis Itumbi, Davis Chirchir, Dennis Itumbi pamoja Wafula Chebukati, Jose Camargo wako wapi sasa hivi kipindi ambapo Sudani inaingilia nchini Kenya? Watu wanauliza hivyo, wako wapi sasa hivi? So yale maovu ya Dennis Itumbi, Davis Chirchir, Jose Camargo, Chebukati, iwapo hawa watu wataweza kusikia kilio chetu, hao wa Sudani waweze kufungua sava, itakuwa ni vizuri tena zaidi. Habari hizo za Anur ama ukipenda Ali Nur Mohamed ndio zimeweza kutanda kwenye mitandao ya kijamii. Hack IEBC servers and tell us who won the August 2022 general election. Ali Nur Mohamed posts. Umeweza kuona mtazamaji? City politician Ali Nur Mohamed has reacted to claims of cyber attacks within the national. This is after M-Pesa failed to work appropriately and also some services involving M-Shwari and others. It is claimed that the Sudanese men are behind the server attacks. Umeweza kuelewa hii kitu yenye nimekuelezea mtazamaji? Ali Nur Mohamed, who is supporter of the opposition leader Raila Odinga, has urged the hackers to hack the Independent and Electoral Boundaries Commission servers and tell us and tell Kenyans who won 2022 general election. The Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Group has been claiming that President William Samoei Ruto never won the election but instead was rigged. Unaelewa, baba aliweza kusema kwamba alipata kura ngapi? Milioni 8.1. Ruto akapata milioni 5.9. Hayo yote tutayajua iwapo hawa watu ndugu zetu kutoka Sudani wataweza kusikia kilio cha wanaazimio. Tafadhali waweze kufungua hizi servers tuweze kujionea nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Je, maoni yako mtazamaji ni yepi? Unawalilia hawa hackers kutoka Sudani waweze kuingilia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini waweze kuweka matokeo peupe, ama wewe unasema kwamba uchaguzi uliopita tuachane na mambo ya uchaguzi? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle. Tafadhali usikose kupiga subscription, manake subscription yako moja, subscription yako mbili, rafiki yako akipiga na wewe upige, mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo ni legit. Jina langu Mr. Eagle, na rejea na mengi zaidi.